Mwenyezi Mungu. Nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia Chama cha Mapinduzi wilaya Ileje kuanza kampeni zetu salama na kumaliza kampeni zetu salama. Kwa hiyo katika hilo, kama mkurugenzi wa uchaguzi, niwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kufanikisha kampeni zetu. Lakini tunamaliza leo kampeni za majukwani, hatujamaliza kampeni. Tumemaliza kampeni za majukwani, lakini kampeni za nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda zinaendelea. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wale ambao mtambui Michelangelo, huyu alikuwa na kipaji kikubwa sana katika uchoraji na dunia nzima ilimtambua katika uchoraji. Lakini aliendelea kusema inampasa mtu yule anaofanya kazi ya usafi pembezoni mwa barabara aifanye kazi ile kwa moyo wake wote na kwa umahiri kama alivyofanya Beethoven. Ndugu zanguni, kwa wale ambao mtambui Beethoven, huyu alikuwa na kipaji kikubwa sana katika utengenezaji wa mziki. Lakini aliendelea kusema pia kwamba inampasa mtu yule anayefanya kazi ya usafi barabarani aifanye kazi ile kiasi kwamba malaika wa mbinguni lakini na wananchi wanaoishi katika eneo lile waseme hakika hapa aliishi au anaishi mtu ambaye alifanya kazi yake kwa umahiri na moyo wake wote. Mwisho wa kunukuu. Nini maana ya maneno haya ndugu zanguni? Chama cha Mapinduzi tumeifanya kazi ya uongozi wa nchi hii kama alivyofanya William Shakespeare. Lakini Chama cha Mapinduzi tumeifanya kazi ya uongozi wa nchi hii kama alivyofanya Beethoven. Lakini Chama cha Mapinduzi tumeifanya kazi ya uongozi wa nchi hii kama alivyofanya Michelangelo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusidanganyike. Tarehe 29 twende tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende tukamchague Comrade Engineer Godfrey Kasekenya Msongwe kama mbunge wa Ileje. Lakini tumalizie tukachague madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Kwa wale ambao hatufahamiani, majina yangu kama nilivyosema, naitwa Comrade Hassan Yusuf Liamba. Imempendeza Mwenyezi Mungu kupewa dhamana na viongozi wetu wa chama kuja kuwatumikia wanaileje kama katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wenu, mimi sio bosi wenu. Hapo vipi? Simekaa vizuri eh? Niko tayari kuwatumikia wakati wowote, iwe masika, iwe kiangazi, iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku. Baada ya kusema hayo, sasa